Gambia imekuwa nchi ya tatu barani Afrika kuwasilisha kwenye Umoja wa Mataifa pendekezo la kutaka kujiondoa kutoka mahakama ya uhalifu ya kimataifa ya ICC. Hatua hiyo ya Gambia inakuja siku chache baada ya Afrika Kusini na Burundi kutangaza kujiondoa pia katika mahakama hiyo. Viongozi wa Afrika wanashutumu mahakama hiyo kwa kuandama. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Fatou Bensouda ni raia wa Gambia. Wapiga kura katika majimbo kadhaa nchini Marekani wameanza kushiriki katika uchaguzi wa mapema. Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika vituo vya kupigia kura. Wapiga kura watamchagua kati ya mgombea wa Democrats Hillary Clinton na wa Republican Donald Trump. Uchaguzi mkuu Marekani ni tarehe 8 Novemba. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte ameishambulia tena Marekani. Duterte ametishia kusitisha ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi yake na Marekani baada ya Marekani kutishia kusitisha misaada kwa Ufilipino. Licha ya matamshi makali kutoka kwa kiongozi huyo, Marekani imesema Ufilipino bado ni mshirika imara. Nchi 13 zinazopambana dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali wa kundi la dola la Kiislamu IS zimeahidi kuendelea kuisaidia Iraq kukomboa mji wa Mosul. Hayo yanakuja huku wanajeshi wa Iraq wakiwaondoa takriban raia 1,000 kutoka mji huo kufuatia mapambano makali yanayoendelea kati ya majeshi na wanamgambo hao. Na maelfu ya wahamiaji wanaojaribu kufika Ulaya wanazidi kuokolewa kutoka bahari ya Mediterania. Wengi wa wahamiaji hao raia wa nchi za Kiafrika, Syria, Iraq na Pakistan wanatumia njia kutoka Libya hadi Italia kuingia Ulaya. Maafisa wa uokozi pia wameopoa miili kadhaa ya wahamiaji waliokufa maji.